Biblia nasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Nafikiri aliandika hichi kitabu atakuwa na matatizo, labda alikuwa ajui kwa porini nyoka si kitu na wala nge si kitu, kwa sababu ni wanyama wadogo sana. Kwa mimi nilitakiwa kusema nimewapa mamlaka kukanyaga dubu na simba, nimewapa mamlaka kukanyaga tembo na fisi. Angesema hata mamba labda na kiboko kidogo kidogo ingekuwa na nafasi, lakini anasema nyoka na nge. Kwa nini aseme nyoka na nge na asizungumzie wanyama wakubwa wakubwa? Akazungumzia nyoka na akazungumzia nge. Kuna sababu zilizomfanya aongee hivi, na leo nitakwambia hizo sababu. Kwa nini aseme nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na asiseme wanyama wakubwa, wanyama wenye nguvu, wafalme wa mwitu na kadhalika. Nyoka sumu yake inatoka kichwani. Kumbuka Mungu anaitwa Alfa na Omega, maana yake mwanzo na mwisho. Ina maana Mungu anadili na mwanzo na mwisho, huwa adili na katikati. Kwa hiyo anaitwa Alfa Omega, mwanzo mwisho. Hakuishia hapo, anasema nimewapa mamlaka kukanyaga nyoka na nge. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sumu ya nyoka inatoka kichwani, lakini sumu ya nge inatoka kwenye mkia wake. Mungu alichokifanya katika hili andiko, alitupa uwezo wa kuanza kuponda kichwa mpaka mkia. Yamkini kuna watu wameinuka, wamekuinukia sana, lakini Mungu alikupa uwezo wa kukanyaga tangu kichwa mpaka mkia. Hakuna chochote kitakachokushinda, hakuna chochote kitakuwa kigumu, hakuna chochote kitakuwa kitu ambacho kitashindikana kwako. Yote yanawezekana. Utawaponda ponda, utawasagasaga. Anasema wewe ni rungu la Bwana na silaha ya vita, kwa wewe ataponda ponda. Mungu akubariki sana. Ninaitwa BSP GRA-US.